Taharuki ya tanda katika kitongoji cha TUMBUJU Pwani kisiwani Mafia mara baada ya kukosekana kwa vyoo vya uhakika kwa wavuvi wanaoishi Dago sehemu hiyo. Baadhi ya wavuvi wameiambia Mawio wanakumbana na adha kubwa huku wakiwa hatarini kupata maradhi ya mlipuko kutokana na kuzagaa vinyesi ovyo kwa kukosa vyoo vya uhakika.
Nikiomba serikali kimazingira yetu yalivyo huko nani, mazingira ya TUMBUJU kama mnavyoona, uchafu uchafu mazingira, kwa serikali tukomba kwanza ile tusaidie hadi kwamba mazingira yetu tusafishe. Na chenginewe serikali inatusahau kuhusu swala zima la mazingira, yani ukojoaji, watu tunakojoa ovyo, ingekuwa tujengea sehemu kama vile ya kunini wanajenga sehemu yanaongezeka za kukojolea na kwa vizuri.
TUMBUJU hapa tuna changamoto nyingi, moja kuu ikiwemo vyoo. Mkusanyiko wa watu umekuwa ni mwingi kutokana na shughuli zetu za uvuvi zinazoendelea, lakini huduma ya vyoo imekuwa ni chache na ndogo, kwa sababu inafikia hatua mnaweka foleni na wengine wanaenda kunywa ufukweni. Hii inaleta vile vile mlipuko wa magonjwa. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali tufanyie mpango wa vyoo kwanza, alafu
Mengi tu. Kwanza magonjwa yanakuwa mengi, watu wanalisha sana matumbo, halafu pia na wizi unazidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali tuletee.
Vyoo pia, hata vyoo hatuna. Utakuta vyoo unaweza ukatembea hapa labda zaidi ya kilomita 1 bila kupata choo cha kujisaidia. Kwa hiyo tunaomba serikali ijaribu kutusaidia tupate vyoo vya kutosha, maana tupo takriban watu wengi. Vile vile.
Ni changamoto kweli, vyoo vinakuwa hakuna kweli, ni sahihi. Kwa hiyo inakuwa vibaya kwa sababu hata ukienda mfano mtu ukienda kutafuta labda kuni za kupikia unakuta vinyesi nini unaweza kukanyaga. Au isitoshe kwa sababu visima vyetu vya maji vinakuwa vya ile sehemu ya kuchimba, kipindi cha mvua huwezi kujua maji yanakuja chini yanakutoka juu kuja chini, si yamepitia mazingira gani. Na kuna wakati mwingine tunakuwa na mlipuko wa nini wa tumbo la kuharisha, naona inaweza kama maswali ni hayo hayo. Naona hiyo ni changamoto tunafahamu.
Na kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia Mohamed Hussein amekiri kuwepo kwa kadhia hiyo na kufafanua mpango mkakati wa halmashauri wa kuhakikisha wanalifanyia kazi suala hilo.
Ni sahihi, sehemu ambayo inakuwa na mchanganyiko wa watu wengi kiasi kile, kuwekwa kwa huduma ya vyoo, maji safi ni jambo moja ambalo serikali ya Mama Samia inalisisitiza sana katika kudhibiti ugonjwa wa mlipuko. Kwa hiyo jambo hili uzito wake limechukuliwa kama jambo la kwanza la ujenzi wa kituo cha polisi, utakwenda sambamba na ujenzi wa vyoo kwenye eneo lile. Maana ya ugonjwa wa mlipuko kwenye maeneo ya watu wengi kiasi kile, serikali lazima itoe huduma ya aina kama hiyo, kwa maana ya vyoo. Kwa hiyo utajenga vyoo pale ili magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, homa zile za kuhara na kadhalika na kadhalika tuweze kuzidhibiti. Kwa hiyo hilo ndio target yetu kubwa, kwa sababu kukosekana kwa vyoo pale na kulingana na idadi ya watu kuwa wengi, na wengi ukiangalia huduma za vyoo pale wanapata msikitini, sehemu ambayo unaona wazi kwamba ni imani ya upande fulani tu. Upande mwingine unaweza ukawa hauko sawa sana, na ndio maana tumelichukua hili jambo kwa uzito unaostahiki. Tutajenga choo pale cha serikali kwa ajili ya kuyaunganisha makundi yote ya watu pale kulingana na madhehebu yao, dini zao, ili tusiweze kuleta sura tofauti kwamba kwa nini watu wanaenda kujisaidia kwenye msikiti.